Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wamekubaliana kuongeza matumizi ya fedha ya nchi hizo mbili badala ya za kigeni kwenye biashara kati ya nchi hizo. Wakizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari baada ya mazungumzo yao ya faragha, Waziri Mkuu Modi amesema lengo la hatua hiyo ni kuongeza biashara na kupunguza gharama. Hatua hiyo itapunguza kwa kiwango kikubwa matumizi ya dola za Marekani kwenye nchi hizo, kwani kwa sasa kwa takwimu za India za mwaka 2022 hadi 2023, thamani ya biashara ya India na Tanzania imefikia dola bilioni 6.7, zaidi ya shilingi trilioni 14, ongezeko kubwa katika dola bilioni 3.2 mwaka 2021 hadi 2022 kwa takwimu za Tanzania. Na sera tata ya serikali ya Uingereza ya kusitisha mtiririko wa wahamiaji inakabiliwa na changamoto kali zaidi wiki hii, wakati mahakama ya juu ya Uingereza ikipima kama ni halali kupeleka wanaotafuta hifadhi nchini Rwanda. Serikali hiyo inapinga uamuzi wa mahakama ya rufaa ya mwezi Juni ambayo inasema sera hiyo iliyoafikiwa ya kuwazuia wahamiaji kuhatarisha maisha yao kuvuka mfereji wa Uingereza kwa boti dogo ni kinyume cha sheria kwa sababu nchi hiyo ya Afrika Mashariki si mahali salama pa kuwapeleka. Siku tatu za kutoa hoja zimepangwa kuanza leo siku ya Jumatatu, huku serikali ikisema sera yake iko salama na mawakili wa wahamiaji kutoka Vietnam, Syria, Iraq, Iran na Sudan wakidai kuwa ni kinyume cha sheria na kukiuka misingi ya utu. Endelea kufuatilia Udambwi Media ili uendelee kupata hayo na mengine mengi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekubaliana kuongeza matumizi ya fedha za nchi baada ya za kigeni kwenye biashara kati ya nchi hizi mbili. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.